Maneno yamekuwa mengi sana na wengine wakidrop komenti na kusema kwamba Mr. Theone, kwa nini hukuweza kuzungumzia video ya Why licha ya video ya Diamond Platnumz unachezaje? Ulizungumzia na kutuwekea ufananisho kati ya video hiyo na video ya Harmonize Teacher, lakini kwa nini video ya Why ya The Ben na Diamond Platnumz hukuweza kuzungumzia? Tunataka uizungumzie bana. Hii ikanipa mimi fursa ya kuweza kuangalia video ya Why zaidi ya mara 10 hadi mara 15 kuweza kuifahamu kindaki ndaki, ili ninapoanza kuzungumzia uwe makini na uelewe kile ambacho tumekiona, ili nawe uweze kukiona na kuifahamu vizuri video ya Why ya Diamond Platnumz na The Ben. Sasa sitaki ni kuchoshe, tuanze kuzungumzia. Na mimi sitaki kuzungumzia inavyoanza video, hapana. Nitaanza kuzungumzia mavazi. Kuna kipande ambacho kinamuonesha The Ben amevaa koti jekundu ambalo pia lina rangi nyeupe hivi. Ni koti moja kali sana na limempendeza. Lakini ukiangalia hili koti ni koti ambalo ameshawahi kuonekana kuvaa msanii Harmonize akiwa studio. Na kipindi hichi ni kipindi ambacho msanii Harmonize yuko Marekani. Unaambiwa kazi ya director ni kazi ngumu sana, kwa sababu anatakiwa kuangalia kila kitu ambacho kinatendeka kwa wasanii na video mpya ili kuepuka kurejea scene au mavazi kwa wasanii. Lakini kwa upande wa mavazi hapa director kidogo ametucheza, kwa sababu mavazi hayo yameshawahi kuonekana na msanii mkubwa Harmonize. Pia msanii Ibraah ambaye yuko chini ya record label ya Konde Gang ameshawahi kuonekana mavazi kama hayo ambayo The Ben ameonekana nayo katika video ya Why. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho nimeweza kukiona katika video ya Why. Kitu cha pili ambacho pia kinahusiana na mavazi ni kuhusiana na msanii Diamond Platnumz. Kuna kipande ambacho kinamuonesha msanii Diamond Platnumz amevaa kapelo yake fulani hivi kama ya kicowboy, amepiga kikoti chake cheusi na suruali yake nyeusi hivi, amependeza kusema kweli. Lakini ukichunguza kwa makini mavazi haya ni mavazi ambayo msanii Diamond Platnumz ameshawahi kuonekana nayo, na ni mavazi ambayo alitolea show kipindi ambacho yuko Dubai. Kama unakumbuka, kuna kipindi ambacho msanii Diamond Platnumz alienda Dubai kwa ajili ya show, na mavazi ambayo alionekana nayo ni mavazi haya haya ambayo pia ameonekana nayo katika video ya Why. Usiondoke, ndio kwanza tunaanza kuzungumzia video ya Why. Drop comment yako chini kwa lolote ambalo unataka kuchangia katika video hii ya Why. Sasa tuzungumzie kuhusiana na video inavyoanza. Ukiangalia video ya The Why inavyoanza, inaanza sehemu ya beach, alafu inaenda sehemu kama kuna msitu hivi ambapo katikati kuna nyumba kali. Video hiyo ukiangalia kwa makini ni sawasawa na video ambayo Harmonize na Ibraah The One Night Stand inavyoanza. Ukiangalia, hebu angalia hii video ya Why inavyoanza. Inaanza beach, alafu inamuonesha mwanamke amelala. Alafu angalia hii video ambapo ni ya Ibraah na Harmonize One Night Stand, pia inaonyesha kwamba beach, alafu baadaye inamuonyesha mwanamke amelala. Kuna mfanano mkubwa sana kati ya video hizi mbili ya Why na One Night Stand. Hapa pia director ametucheza, ameshindwa kubadilisha hizi scene. Scene zimeonekana kufanana sana. Pia kuna wakati ambapo inaonekana kwamba Mr. The Ben na Diamond Platnumz wako beach, alafu wanaendesha mahonda fulani hivi makubwa sana katika beach. Hiyo ni scene moja kali sana ambapo pia hata mimi nimependa. Lakini ukiangalia scene hii ni scene ambayo imesha kuonekana katika video ya msanii Harmonize Unajikosha. Pia Harmonize alionekana mapikipiki kama hayo akiwa fukweni pia akiendesha. Hapa hatuzungumzii copy na kupaste, ila tunazungumzia vitu ambavyo vinafanana fanana kati ya video ya Diamond Platnumz na video za wasanii wengine. Pia kuna wakati ambapo msanii Diamond Platnumz amekaa kitako, alafu kuna wanawake ambao wamesimama wanamwangalia, huku Diamond Platnumz akiendelea kuimba.
Lakini tukianza kuzungumzia video hiyo na kipande ambacho pia cha msanii Rayvanny ameonekana kama vile ambavyo amekaa Diamond Platnumz, lakini ngoma ambayo imetoka mwanzo ni ngoma ya msanii Diamond Platnumz. Hatujui ni ngoma gani ambapo ilidirectiwa mwanzo. Pia Rayvanny anaonekana amekaa, alafu kuna mwanamke amekaa pembeni. Hii ni video ambazo zinafanana fanana. Pia upande wa pili ni video ya Mshumaa ya msanii Alikiba. Kuna wakati ambapo Alikiba anaonekana sehemu fulani ya miti ambayo imeshonana sana. Pia kuna sehemu ambapo The Ben anaonekana katika scene kama hiyo ambapo juu kuna miti ambapo imeshonana. Unadhani director hapa aliiba kutoka kwa Alikiba au amekopi na kupesti? Hapana, hapa sizungumzii copy na kupesti. Tunaizungumzia video ya The Why. Una maoni gani? Asante kwa kuendelea kuisikiliza chaneli yako pendwa ya Theone Official, chaneli ambayo inakufanya na kukuletea habari mbalimbali ambazo zinahusu burudani, michezo, makala ambazo zimezidi kutrendi ndani na nje ya Tanzania. Ikiwa ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe. Unaposubscribe utapata habari nyingi sana kutoka katika chaneli yako pendwa ya Theone Official. Na ikiwa ni mtu ambaye umesha subscribe, basi gusa alama ya notification ili upate kila habari ambayo inapostiwa katika channel yako pendwa ya Theone Official. Hii itakusaidia kutopitwa na habari yoyote ambayo imekuwa ikizungumziwa katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook, YouTube utaipata na kwa uhakika na wakati unaofaa kwa ajili yako wewe, kwani umetuamini nasi tunakuamini kwa kukupa kile ambacho unahitaji. Na ikiwa Theone Official inaendelea kukua kwa kasi zaidi, basi usiache kuisapoti kwa kushare katika mitandao mbalimbali kama Instagram, WhatsApp, Facebook. Ukifanya hivyo utaifanya Theone Official iendelee kuwa kubwa kila kukicha, kwani mafanikio ya Theone Official ni mafanikio yako pia. Endelea kuisapoti kwa kuifanya kila siku iwe ya kwanza na izidi kutoa kazi nzuri, kwani mafanikio yetu ndiyo mafanikio yenu. Watu wengi wamekuwa wakikomenti na wengine wamekuwa wakilike, lakini tunawapa tahadhari watu ambao wamekuwa wakikomenti matusi. Tuna uwezo wa kuchukua komenti yao.